Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kulli wa kafa billahi shahida. Bismillahir rahmanir rahim. Wa idh nataqna al-jabala fawqahum ka'annahu dhulla wa dhannu annahu waqi'un bihim. Khudhu ma atainakum biquwwatin wadhkuru ma fihi la'allakum tattaqun. Wa idh akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu birabbikum qalu bala shahidna an taqulu yawma alqiyama inna kunna an hadha ghafilin au taqulu innama ashraka abauna min qablu wa kunna dhurriyatan min ba'dihim afatuhlikuna bima fa'ala almubtilun wa kadhalika nufassilu alayati wa la'allahum yarji'un. Leo tunaondokea kwenye aya 171 kwenye sura yetu hii ya saba, Suratul A'raf. Lamma haka Allahu Ta'ala, baada ya kutusimulia Allah mtukufu an bani Israil, kuhusiana na wana wa Israil, isyanuhum wa tamarruduhum ala awamirillah. Tumesimuliwa kwenye aya nyingi tulipotoka jinsi wana wa Israeli walivyokuwa wana tabia ya kuasi na kuzifanyia jeuri amri za Allah, wakaidi, wakorofi. Haka huna hapa, kuanzia aya hii Allah anatusimulia maaqabahum bihi, alichowafanyia baada ya kushupalia amri zake na kufanya jeuri, alichukua hatua. Min iqtila'i jabali turi wa sahqihim bihi, punishment walioipata hapa, ule mlima Turi ambao Nabii Musa alipanda nao watu 70, Allah aliung'oa juu ya ardhi, ukawa unatembea juu yao. Wakaambiwa, msipofanya mnavyoamrishwa na uachia mlima juu yenu, ndo mwisho wenu. In lam ya'malu bi ahkami Taurati, waliambiwa watatwikwa mlima ule iwe ndo mwisho wao ikiwa watakataa kuyafanyia kazi maagizo ya Taurati. Thumma dhakara taala, halafu akataja Allah mtukufu mathalan liulamai sui. Baada ya aya hizi mbele huko Allah akatupigia mfano wa wanawachuoni waovu. Kuna watu mashallah wamesoma, Allah atuhifadhi, wana elimu ya kutosha, wametoka vyuo, fani zote wamebobea, lakini huwa hawafanyii kazi walichokisoma, na wao pia tamaa yao iko katika dunia pia. Allah ametupigia mfano wa wanawachuoni hao, wanawachuoni wa dini, sio hao wa dunia, lakini wanakuwa ni waovu, hawaitendei haki taaluma yao. Mfano huo Allah ametupigia fi qissati alladhi, kwenye kisa cha yule mwanawachuoni ambaye insalakha an ayati llahi, amejivua na aya za Allah, yani kabobea kwenye aya, na alikuwa ni mujabu dawa, akiomba dua yake inasikilizwa, lakini vyote hivi akaona havina manufaa naye, akaloea mali za dunia, aya kaachana nazo. Tamaan fi hutami dunia, kafanya hivyo kuachana na dini kwa sababu ya tamaa ya manufaa ya dunia.
Wadaraba lahu mathalan bilkalbi, Allah amemfananisha mwana wa chuoni huyo na mbwa allahith, ambaye huwa anafoka, anatoa ulimi nje. Fi halata tabi waraha, mbwa huyo aliyepigiwa mfano, yeye saa zote katoa ulimi nje, akiwa kwenye shida ulimi nje, akiwa kwenye raha ulimi nje, hasomeki yani. Wakafa bihi taswiran, mfano huu aliyotupigia hapa Allah unatosha kuwa ni taswira, kielelezo, modeli linafsiyati lyahudi, wa hizi nafsi za Wayahudi. Wamepelekewa mitume wengi sana, vitabu vya wahai wameshushiwa, wanaelewa kila kitu cha dunia na akhera, lakini bado akhera wameitelekeza, wanafadhilisha dunia. Wamepigiwa mfano huo fi takalubihim ala dunya wa ibadatihim lilmali, dunia ndiyo kipaumbele chao na wanaabudu mali. Dini wala hawana umuhimu nayo sana, wala si watu wenye kutafuta pepo. Dunia ndo kipaumbele chao. Kwa hiyo ni mfano unaoendana na tabia zao aliyoweka hapo Allah subhanahu wa ta'ala. Tafsiri ya aya wa idh natakna aljabala fawqahum, kumbukeni tulipowang'olea mlima tukaunyanyua juu yao. Natakna, neno natakna asili yake ni neno annatqu, na maana ya neno annatqu aljadhbu biquwa, ni kuvuta kitu kwa nguvu, na si rahisi, si jambo dogo kuung'oa mlima. Uambiwe ule mlima Kilimanjaro ule ambao wewe huwezi kuutembea hata kwa wiki moja, utakuwa hujaumaliza. Allah ung'oe pale ulipo, unyanyuke juu, uwe haukushikana na ardhi. Mlima umeng'olewa. Sasa si kazi ndogo kuung'oa mlima mzima mzima. Ndio hiyo aljadhbu biquwa, ni kuvuta kitu kuking'oa kwa nguvu. Qala Abu Ubaida, Abu Ubaida amesema katika kufafanua neno hilo natakna, aslu natqu, asili ya neno natq maana yake qalu shay'i min mawdhi'ihi wa ramyun bihi, ni kuking'oa kitu mahala kilipokuwepo halafu ukakirembea. Kama vile kwa mifano ya maisha ya porini, ukutane na tembo mwenye mtoto mchanga, halafu upite maeneo yake mwanawe aliye, hata uwe na gari kubwa namna gani, tembo anakuangushia miti, gari lako halipiti, anakufanyishia tu. Kwa hiyo anachukua mti anaung'oa, alafu anautumia ndo silaha kupambana na wewe. Na mara nyingi wanyama wanawake ndo wanaokuwa wakali kwa kulea au kulinda maisha ya watoto wao. Ni mfano huo, kung'oa kitu ambacho kilikuwa kimekitishwa mahala kwa nguvu, alafu ukakipeleka mahala sio pake. Kwa hiyo ule mlima Turi ambao Nabii Musa alienda juu yake kuongea na Mola wake, akenda na wale watu 70, yakatokea yaliyotokea tuliosimuliwa huko nyuma. Kaambiwa watu wako tumewapa mtihani na washafeli, wameabudu ndama. Akashuka Nabii Musa kwa hasira kule, alipewa mbao zilizoandikwa aya za Taurati. Alipofika pale palipotendeka makosa, mbao na yeye kazitupa kwa hasira kutatua tatizo. Kamfokea aliyemwachia uwakala ndugu yake Harun, kajitetea, akaridhishwa na utetezi wake, kawauliza waliokuwepo kwa nini imetokeza hivi, wakatoa maelezo. Hasira zake zilipoisha Nabii Musa, tukaambiwa akaokota mbao zake akaongoza watu wake. Sasa zile mbao zilikuwa zina maelekezo, ni aya zile za kitabu Walitakiwa wayafanyie kazi maagizo yaliyomo ndani yake. Wamegoma wana wa Israeli, wanasema utatuamrishaje tu tutendee kazi kitu ambacho hatukielewi? Tusomee na utufafanulie hayo maagizo yaliyomo, tuangalie tunayaweza tutakubali, hatuyawezi tunaachana nayo bwana. Yani hata kitu wanaambiwa ni wahai, Mola wenu kasema, bado wanadadisi. Hatuwezi kukubali tu kitu kirahisi rahisi, hatukielewi. Hebu tufafanulie hizo aya ulizoandikiwa. Kwa hiyo mpaka mtume akawa kwenye mazingira magumu, akaomba msaada kwa Mola wake, na msaada aliopewa ndo huo. Allah kaung'oa mlima ukawa uko juu yao, akawaambia khudhu ma atainakum biquwa wadhkuru ma fihi la'allakum tattaqun. Sasa ninatumia nguvu, nimekupeni maagizo kwenye hizo mbao, kwenye hizo aya, yatendeni kazi, la sivyo namalizana na nyinyi. Hapo tena kitisho hicho kilipotokea, wana wa Israeli wakasujudu upande upande, yani wamekwenda chini kusujudi kuonyesha wametii, wasije wakavurugwa na ule mlima. Lakini sijida waliosujudi ni kwamba wamesujudi kichwa upande wa kushoto ndo kimeenda chini, jicho la kulia linaangalia mlima juu, ndo sijida yenyewe hiyo waliosujudi. Maana juu wanaona hali si shwari, lakini sasa wamenyenyekea chini kwa sababu ya uoga tu, ukaidi ulipokuwa mkubwa.